Kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Mambo vipi mtazamaji wa East Drama, matumaini yangu ni kwamba uko poa na unazidi enjoy life, lakini kama mambo yako sawia basi Mwenyezi Mungu atakufanyia wepesi na kila kitu kitaenda sawa. Sasa leo hii tunazungumzia sakata zima ambalo limeibua hisia na mambo hisia za mashabiki wengi wa tasnia ya mziki na watu wengi ambao wameguswa na swala zima la kifo cha Ruge Mutahaba. Sasa siku hii ya leo uko mitandaoni ni kwamba kumekuwa na gumzo kweli kweli, ambapo inasemekana kwamba Jumamosi hii bosi wa Clouds Media aliagwa na maelfu ya watu pale viwanja vya Karimjee Posta jijini Dar es Salaam, tukio ambalo lilikuwa na mambo mengi ambayo mengine bado yanaendelea kuwa gumzo mtandaoni. Moja kati ya hilo ni kwamba ni tetesi za rais wa WCB yani Diamond Platnumz pamoja na kundi lake kudaiwa kuwa walizuiwa kuingia kwenye ukumbi ambapo sababu hazikujulikana mara moja. Sasa siku ya asubuhi ya leo ni kwamba Maulid Kitenge, mtangazaji wa moja kati ya redio hapa nchini Tanzania, ni kwamba amezua gumzo mtandaoni kwa kudai kwamba mwimbaji huyo alizuiliwa kuingia ndani ya ukumbi kwa madai ya kwamba alichelewa pamoja na kuwa na kundi kubwa la watu. Kwa hiyo Diamond Platnumz inasemekana kwamba wakati watu wanaenda kuaga mwili wa Ruge pale viwanja vya Karimjee Dar es Salaam, Diamond yeye alikuja kipindi ameishachelewa. Lakini pia vile vile sababu nyingine iliyoambatanishwa na hiyo ni kwamba alikuwa na kundi kubwa la watu. Sasa ujumbe huo wa mtangazaji huyo hodari wa michezo umezua gumzo mtandaoni, huku kila mmoja akiwa na maneno yake kuhusiana na sakata hilo la aina yake. So wewe je, unaonaje kuhusiana na swala hilo? Unaweza kudondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi make sure unabonyeza subscribe button ili usimisi update yoyote ambayo tunadondosha katika channel hii. Basi hakikisha tu unabonyeza subscribe na kubonyeza kengele. That's it. Your boys out.
Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.